Naam, kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na tunaendelea na darasa letu katika sifa na tabia katika herufi yako ya mwanzo, na sasa tuko kwenye herufi W. Tukianza W, mwanaume ni mtu ambaye tunasema kuanzia uzaliwa wake hatuna changamoto sana za kiafya, lakini ni moja katika mtoto wa kiume ambaye anazaliwa na akili sana, anakuwa mtoto mkarimu mno, mpole sana. Yaani ni moja katika watu ambao ukisema wapole, wao ndio wapole kwa kweli, kwamba watulivu. Unajua W, nyota namba 11 katika sayari ya ndoo, ya upepo, nyota ya ndoo. Ni nyota ya ndoo, nyota namba 11 sayari ya upepo. Ni watu fulani ambao Mungu kawapa baraka sana, kwa sababu kama mtoto wa kiume pewa jina la labda mfano kama waziri, anakaa sehemu pale anapokaa yeye inakuwa ni sababu ya watu wengine kusogea, kusogea, kusogea. Yaani ni mtu anayekusanya watu, mtu wa watu. Ni mtu mwenye kupendwa sana watoto wadogo na kukubalika hasa kwa watoto wadogo, yaani kwamba watoto ni marafiki zake, yeye anawapenda na watoto wanampenda yeye pia. Lakini vile vile ni mtu ambaye anakubalika sana kwa wazazi wake au kwa watu wazima au kwa viongozi. Yaani hata kama alikuwa anasoma labda walimu kuwa wanamkubali sana. Ni mtu ambaye anakubalika kwenye watu wa umri tofauti tofauti. Uwezo wao wa kiakili ni mkubwa sana katika utulivu, na hata pengine akijaliwa kusoma anakuwa na akili nzuri, na kifupi kwamba ni moja katika watu ambao tunaweza kusema ni wapole na ni wakarimu kweli katika kauli zao, na hiki ni kitu ambacho kinawafanya wao wapate maisha mazuri ya kukubalika, ya kupendwa na watu aina mbalimbali. Kiafya hawana changamoto sana, isipokuwa wanakula yani wanakuwa wana uwezo mdogo wa kula chakula. Yani ulaji wake wa chakula si sawa na mwanaume mwingine. Namaanisha hivyo kwamba yeye hali chakula kingi. Kwa kuwa hali chakula kingi, hiyo ndo sababu ya yeye kutengeneza mfumo wa magonjwa kwenye mwili wake, kwa sababu kama virutubisho vinakuwa vichache kwenye mwili, hiyo inaweza kufanya yeye akaanza kupata maumivu ya mwili au kupata magonjwa tofauti tofauti. Isipokuwa kipindi anakuwa kuanzia miaka 15 kwenda juu anaweza kupata kizunguzungu. Hiyo ni hali ambayo inaweza kumkuta, lakini inapita na kwa kawaida. Maumivu ya kichwa hapa na pale anakuwepo. Ni watu wenye kuwajali sana wake zao na kuwapenda, yani ni watu wapole sana, na kwenye ndoa ni wanaume watulivu sana. Bahati mbaya kwamba wao mbali na utulivu wao, lakini wanapata wanawake ambao hawatendei haki wakati mwingine. Yaani wanapata wanawake ambao matendo yao sio mazuri kwenye ndoa. Kwa hiyo lakini mbali na hivyo wanavumilia. Ni wanaume wavumilivu. Yaani unapata mwanamke ambaye tabia zake si njema, lakini yeye anavumilia na anabaki naye. Sasa ikiwa mbaya zaidi kama atakaa na huyo mke wake na atamvumilia akachoka, akaamua kutafuta mwanamke mwingine, na kama yule mwanamke akajenga urafiki na mama yake mzazi, huyu mwanaume atakayepewa jina linaloanza na herufi W, basi hiyo inaweza kuwa hatari. Maanake mama anaweza kuwaungana na mkwe yake kutafuta hata waganga, kupambana kutaka labda asioe huyo mwanamke mwingine au asikae huyo mwanamke mwingine, na baadaye inakuwa nuksi. Ile nuksi inakwenda kumharibia tena yeye mwanaume katika mifumo yake ya kimaisha. Ni wanaume ambao wana bahati ndogo ya kuwa na wanawake ambao wamewazidi kipato. Mara nyingi wanawake zao watakuwa na kipato cha chini, yaani kama yeye anamiliki 100, mke wake atamiliki chini ya 100. Na wanapata uadui kutoka ndugu upande wa mama yake. Ndugu upande wa mama yake ikishindikana atakuwa mama yake mwenyewe, ili tu adui yake mkubwa ambaye atakayemuonea wivu atakuwa ni ndugu kutoka upande wa mama. Mmoja hapo atakuwa ni adui yake, kumharibia sana maisha yake. Lakini kama itashindikana, na hasa ikitokezea kwamba huyu mwanaume atakayepewa jina linaloanza na herufi W akawa na mwanamke, alafu yule mwanamke akajenga uhusiano kama alivyozungumza mzuri na mama yake huyu mwanaume, alafu wakaungana kwenda kwa waganga, basi mama pia anakuwa adui kwa wakati huo. Anakuwa pia mama ni adui kwa wakati huo, na kumfanya kwamba yeye mambo yake yasiwe vizuri na kupata changamoto za hapa na pale. Ni moja katika sayari ya upepo ambayo Mara chache kuwa na watoto wengi, ni asilimia chache, idadi kubwa wanakuwa na watoto wachache sana. Wakiwa kwenye shughuli yoyote ya kikazi, hata kama atakuwa ni mtu wa chini sana, lakini atakubalika, bosi atakuwa rafiki yake. Yeye pengine ni mfagiaji, lakini ana ukaribu na bosi. Hapa katikati watu wengi akawavuka, kulingana na uwezo wake mzuri wa kuongea na ukarimu aliokuwa nao na uwezo wa kumtumikia bosi wake. Ana uwezo mzuri sana kumtumikia bosi wake au kutumikia wazazi wake. Usikivu, utendaji, atafanya jambo hata kabla hajaambiwa, yeye mradi kajua kwamba hapa inatakiwa ni jukumu langu nifanye hili, yeye atalishughulikia hilo jambo. Sio watu wabishi, watu watulivu sana. Hii ni sayari ya upepo, nyota namba 11, nyota ya ndoo. Wanarogwa uchawi wa kichuguu katika kutengeneza uchumi wao, kwa sababu kwamba kama unavyokijua kile kichuguu cha mchwa, yani mchwa anajenga nyumba lakini anahama baadaye, wanakwenda kukaa manyoka pale, mavicheche nini. Kwa hiyo kama atanuiziwa uchawi pale, basi ndio maisha yake yatakuwa magumu, kwamba atatengeneza pesa afu atatumia kuisaidia watu kabla ya kutimiza lengo lake. Watakuja marafiki, ndugu, jamaa wenye shida, na atatumia hiyo pesa kabla ya kutimiza lengo lake. Nyota namba 11, sayari ya upepo, nyota ya ndoo, ambayo marafiki zake katika masuala ya ndoa ni sayari ya moto. Sayari ya moto ni kama vile AMY, E, Q, IU. Hiyo ndio sayari ya moto, na ndio anastahili kupata mke katika sayari ya moto, ili atengeneze maisha mazuri, ili awe na ushirikiano mzuri wa kindoa na kupatikia furaha kiuchumi. Basi anatakiwa kuwa na mwanamke anatokana na sayari ya moto ili watengeneze mambo yaende vizuri. Lakini kama atachukua E au Q, japokuwa ni sayari ya moto, bado vurugu vurugu zitakuwa kubwa tu pia, kwa sababu hiyo ni moto ambao una vurugu vurugu. Kwa hiyo lazima vitu pia mnavijua. Inawezekana umepata sayari ya moto lakini bado uko kana matatizo. Sayari ya adui na yeye ni sayari ya maji na sayari ya udongo. Hizo ndio sayari ya adui na yeye. Sayari ya maji ni kama vile DP, HT, LX. Hiyo ndio sayari adui na yeye. Sayari ya udongo ni kama BNZ, FR, JV. Hiyo pia ni sayari ya adui na yeye. Kumbuka udongo na upepo, udongo na maji havienda, maji na upepo, maji na udongo, upepo na udongo haviendani. Moto na upepo ndio vitu vinavyoendana. Na yeye upepo wake ni upepo mtulivu. Hii ni sayari ya upepo katika namba 11, ule upepo mtulivu, upepo unayekusanya ndio upepo hii. Kama kwa mfano umeweka mti hapa alafu au umeweka nyumba hapa, unaona majani yanayosukuma na upepo yanajikusanya sehemu fulani, ndio nguvu anayotumia yeye katika sayari ya upepo. Ni mmoja katika watu wenye bahati ya kufanya chochote kile na kafanikiwa kulingana na akili zake na kubarika kwake na kupendwa kwake. Anafanya chochote kizuri na kinakwenda vizuri. Ni ukikuta mambo yake hayaendi vizuri, basi kutakuwa na uchawi umefanyika. Lakini kinyume na hapo ni nyota nzuri sana. Ukumbuke hii nyota inafanana vizuri sana na herufi K, kwa sababu K ndio imebeba W katika nyota ya ndoo, nyota namba 11, sayari ya upepo. Na napozungumzia hii ndio herufi K, kumbuka kwamba K kama unavyozungumza hapa, K inazungumza kama Kasimu, kwamba W na K ni moja, nyota moja, ni K kama Kasimu, isiwe K ya KH. Hebu chunguza hata wewe, kwa mfano mtu anaitwa KH, yani kwa mfano Hamisi, na mtu anaitwa Kasimu, watazame kwenye sifa, utaona wana sifa mbili tofauti. Mtu kama anaitwa Kulusumu, huyu anaitwa Khadija, watazame kwenye sifa, utaona sifa mbili tofauti. Lakini ikiwa K ilokamilika ndo anakuwa anafanana na W ambao wako kwenye nyota hii moja, nyota ya ndoo. Ni nyota nzuri yenye mipango mizuri, yenye utengenezaji mzuri wa kimaisha. Changamoto za miaka 28 mpaka 35 pia wanazo. Ni wakati mgumu na itakuwa mbaya zaidi kama atakuwa na mwanamke mwenye nyota adui, hiyo itakuwa mbaya sana. Lakini kama atakuwa na mwanamke mwenye nyota ambaye si adui, itakuwa afadhali. Na kama atakuwa ameshatengeneza kumpata huyu adui anayetokana na mfumo wa familia, basi matatizo yatakuwa makubwa. Lakini kama Mungu atakuwa amemwepusha Kupata adui anayetokana na mfumo wa familia, basi mambo yatakuwa kidogo afadhali. Awamu ya sita hii tunaendelea. Na tuko kwenye W sasa, tunasonga mbele tupate madarasa mengine huko usoni. Kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti majina katika maisha ya binadamu, na tuendelee kusubscribe katika channel yetu ya RKK TV kwenye YouTube, na pia endelea kunifollow kwenye Instagram kama RKK 2021, lakini pia unaweza kunifollow kwenye mitandao mingine mingi ya kijamii na kuendelea kunicheki kwenye WhatsApp kwenye 0765 559042, na wote wenye shida mbalimbali karibuni King'wasa Mikese, Morogoro, Tanzania kwa ajili ya kupata tiba za aina mbalimbali. Toka ulikotoka, lakini shuka Mikese Mizani na elekea barabara ya Nyang'wambe au barabara ya Msomizi, barabara ya King'wasa. Mwambie bodaboda pale kwenye njia panda ile, mwambie nipeleke kwa babu RKK. Utaletwa ufanye tiba.